Mohamed, tuma 500,000 bwana. 500,000 ndo halali ya hiyo pesa. Sasa ukitaka kutuma unavyotaka wewe pesa inatakiwa
Tulia. Tulia kama ulivyo.
Nimetulia.
Mimi ndo Lamsolini.
Kweli.
Nitakupiga bisu la roho sasa hivi. Unachotakiwa kufanya utaje namba za siri sasa hivi.
Sawa sawa. Ah. Namba asiri nataja baba.
Taja.
Namba asiri tena.
Wewe neno langu kama sheria.
Sasa nataja ndugu yangu, haina shida baba.
Toa namba siri. Taja. Ah, sema sema sema.
Haya ndugu yangu. Nataja namba asiri.
Sema.
Nataja ni 0 0 89.
Na endelea. Mwisho 89 eh? Ah, sasa sikia.
Pattern utaki nikutajie?
Pattern.
Simu na pattern hiyo.
Ina pattern? Ah.
Utatuaje hiyo hela bila pattern?
Ah, Z au nini?
Ni Z.
Z eh? Ah.
Alafu mbele unaweka J.
J. Ah, jikatae. Jikatae.
Mama. Leo nimekutana na kiumbe cha ajabu kweli. Haya baba, hongera.
Yaani mwanangu mimi nashindwa hata kuelewa yani. Yaani sijui nimelala na paka, yaani sijui nina nuksi gani rafiki yangu. Kila ninachokifanya, yani kila ninachokifanya hapa ngoma ngaa. Mademu wa vinuka mkojo rafiki yangu vinashindwa kunikubali mimi. Yaani nakataliwa na mademu, nimetongoza mademu wanne, wote ngoma nginja nginja. Yaani sijui nina nuksi gani mimi.
Wewe mwanangu sikiza Lamsolini. Sawa? Wewe ni kama ndugu yangu. Alafu vitu ambavyo wewe unakuwa unavifanya unakosea. Inawezekana labda maneno ambayo unazungumza nao wanawake zako, utakuwa unafanya mambo yako ya ugaidi gaidi. Sawa? Alafu mimi nishakukataza mwanangu, achana na masuala ya kukabakaba. Alafu mbaya zaidi unakaba hapa mtaani. Hasa kama mademu anapata taarifa zako nadhani atakukubalia. Kwa hiyo inakuwa ni moja ya nuksi. Kwa hiyo inabidi ubadilike, achana na hizo biashara mwanangu.
Mwanangu, sasa nitakula nini? Hizo ndio issue zangu. Mimi nitakula nini Kilangaso? Yaani unapozungumzia kunikataza mimi inamaanisha wewe unipe kazi.
Mimi kazi zinatokea kibao yani. Sawa? Juzi kati hapa umetokea mchongo wa kwenda Sauzi. Kuna lori mwanangu alikuwa analipeleka nje huko akanataka mtu akumsaidia. Mwisho wa siku mwanangu kuna mwanangu Lamsolini ngoja nimcheki na kupigia mwanangu simu yako haipatikani.
Wewe ungekuja homu Kilangaso. Ai.
Sasa nitakuja vipi wewe mwanangu mazingira kazini mwanzo ningetoka vipi? Kazini mpaka niombe ruhusa. Nikiomba ruhusa nyewe bosi anaku maswali kibao unaenda wapi sina na nini? Nikaona ngoja nikaushe. Piga piga simu mwanangu, unatakiwa na simu. Simu ndo kila kitu. Tatizo lako ukipata mwanangu kunjunga sana, mara simu unachukua unaenda kuuza vitu kibao vya samani unaenda kuuza. Sasa angalia kama hivyo mchongo umetokea na kupigia simu upatikane.
Tunafanyaje mwanangu? Mimi sielewi rafiki yangu. Kila kitu mwanangu jau.
Sasa mimi mwanangu siwezi kukutupa. Sawa? Kwa mchongo huo inawezekana kweli una nuksi. Kwa sababu kila unachokifanya alafu ukaona kwamba mambo yako hayaendi, huenda wale ambao unawaibia labda wao wakawa na mambo yao.
Nuksi eh?
Kwa hiyo mimi kusaidia, kuna ustazi mmoja. Huyu ustazi mwanangu ni mtaalamu. Huyo mwanangu ukienda mwanangu masuala ya nyota, masuala sio ya kung'arisha kila kitu kikaa safi, masuala ya ndele asina nini, mwanangu wewe unang'aa hivi. Kila mchongo ukitokea mwanangu unatika.
We.
Mbona kuna mshikaji wangu mmoja nilimpeleka katiki mwenyewe mwanangu, wewe unadhani ile kazi kuipata unadhani imekuwaje? Mambo haya ya ustazi mwanangu anakupigia dua.
Tunasubiri nini sasa Kilangaso?
Achana kwanza hapo ni gharama, lakini kwa ile shehe.
Gharama.
Kwa sababu ile shehe mwanangu ukienda au ya kwanza tukishafika ukishazungumza kama bana njoo na mbuzi.
Mbuzi.
Kwa pale mwanangu unajua tukienda pale Vingunguti pale mbuzi 80,000 tukimpeleka mkubwa mkubwa shehe kwanza atafurahi sana, afu mwanangu anapiga dua ya kueleweka imenyoka hivi.
Uhakika akisema uamki uamki.
Baba unatoka. Yaani kama anaweza kukupa hata siku tatu nne mwanangu maisha yako yanabadilika. Hata masuala ya kukaba kaba mwanangu wewe unaachana nayo. Kwa hiyo kama uko tayari mimi nakupeleka.
Mi fresh tu, mi hata saa hizi mwanangu.
Basi ina kupoteza muda mwanangu, vipi wewe tusepe nini tuende?
Basi fresh.
Haina noma.
Yaani mimi ndio maana nakukubali Kilangaso.
Wewe
Yaani katika watoto wa mtaa hapa wote tuliokuwa nao, basi wewe mimi nakukubali.
baba mwanangu usijali wewe mwanangu sana tunzetu.
Hakika.
Uhakika ni masuala ya nyumba sio nini kama demu anakataa. Mwanangu nyota safi tu mbona. Odi. Odi. Ndio hapa, ndio hapa. Wewe sio una haraka gani ndugu yangu bwana, tulia.
Sasa hivi.
Salama za kwenu?
Sasa hivi tena.
Salama, karibuni.
Asante. Sijui tumemkuta mtaalamu.
Mtaalamu ametoka na hajaenda mbali, kwa hiyo mnaweza mkamsubiria hapa.
Haina shida, haina shida. Haina shida. Asante.
Ah, mimi niko.
Haya.
Bwana nani? Uhakika? Hapa ndugu yangu uhakika.
Huyo ustazi nakwambia huyo. Ah, huyo ni hatari, kashasaidia manguli kibao huko.
Mimi nakuamini, yani mimi nakuamini Azimini.
Majambazi sembuse wewe kibaka rafiki yangu usisaidiwe.
Mbwa tu. Mimi mpumbavu tu mmoja.
Umeona? Kuna huyu nani mheshimiwa Mwana FA.
Mwana FA?
Mwana FA kanitafuta mimi kwa sababu mimi na heshima zangu. Wewe amekutafuta kwa sababu mtoto wa mjini hapa, lakini huna lolote yani.
Kweli mimi kapuku.
Kanitafuta mimi. We mwanangu Mwana FA kaja. Bwana mimi nataka unisaidie ndugu yangu, nataka nikagombee masuala ya majimbo majimbo, akamwambia hilo limeisha, twende kwa ustazi. Nimemleta kwa ustazi. Ustazi kataka vitu anavyovitaka yeye. Kaita mbuzi wawili. Sijui kuna shanga gani kazileta hapa. Mwana FA mpaka sasa anagombea muweza huko.
Ndio maana.
Mheshimiwa. Ah, huyo ustazi hatari ndugu yangu. Haya, achana na huyo. Kuna huyu nani huyu Steve Nyerere. Steve Nyerere alifanya kaidi, anajua sana hela. Yeye michongo michongo yake anabana bana, lakini mwanangu leta bana hela kiasi fulani, kuna ustazi atakusaidia wewe.
Ah.
Ah, mwanangu mimi hela sina bana. Wewe ustazi kama ustazi anaombea tu bure ni unatoa toa wewe.
Ndio maana kapata mbili.
Hapo zao zako natoa toa udi sio na nani, nikamwambia ah, zao zako poa. Umemwona kapita?
Kapata mbili.
Hajapita. Kuna mheshimiwa kibao kina nani hawa? Ah, kuna nani walinitafuta unani huyu wa Klaus huyu nani huyu?
Babu Tale.
Kwanza acha hao wote walifeli. Kuna Babu Tale sasa nakwambia mimi Babu Tale naye kanitafuta mimi. Bwana Kilangaso ndugu yangu nisaidie, mimi nakwama kila nitakapoenda watu yani nyota yenyewe sipati, watu wanishangilie. Nikamwambia Babu Tale tulia, mimi kuna ustazi namfahamu, twende nikupeleke. Nikamleta kwa ustazi. Ustazi kamshughulikia sasa hivi Babu Tale huyo ana pepe.
Ustazi huyu hatari huyu.
Ah, huyo ustazi hatari. Sasa mwana achana na hilo tu. Kuna unani huyu Gwajima.
Gwajima.
Gwajima mimi amenitafuta, nimemsaidia yule, nimemleta kwa ustazi hapa. Ustazi kamsaidia kila kitu safi. Sasa hivi ameenda kugombea jimbo lake huko. Sasa mwanangu umekuwa nani wewe kapu? Mimi nakwambia mwanangu usijali. Yaani ustazi hapa ndo kila kitu.
Basi please basi.
Asalamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam bwana, vipi bwana?
Ah, salama. Naona tumekuja hapa kuja kukuona na huu mguni wa kwako. Sasa njia nzima uko nakupigia simu bwana shehe wangu, nakuja huko lakini haupatikani.
Bwana kuna bwana mmoja kanikaba kaniibia simu, yule bwana anaitwa
Vijana hawaogopi? Tulia bwana. Wewe unaogopa nini? Ustazi ndio kila kitu huyu hapa ustazi. Wewe ndio ufurahi. Sasa hivi nyota yako itanyooka hivi, kazi utapata, wanawake watakukubali. Huu ndio kila kitu, unasafisha nyota. Kama una nuksi imeisha.
Sifi. Sifi au?
Wewe ufe kwa nini bwana? Mbona unaogopa ogopa? Wewe nakusaidia nyota yako iwe hivi, maisha yako yaende vizuri, hata masuala ya kukaba kaba uache. Tulia bwana.
Ramsolin. Kanikaba kaiba simu yangu. Nilivyotoka pale nikaenda hospitali, hospitali wakanambia mbavu changa imeteuka. Wakaniambia kitu kingine kwenye shingo hapa kuna mshipa wa damu, sijui umepinda, sijui nini. Lakini yule bwana kanikaba. Ndio maana nilikuwa sipatikani na simu yangu ilikuwa na 500,000. Nikataja na namba za siri, ikachukuliwa simu na namba za siri zikachukuliwa.
Ndio mimi.
Ah, ndio wewe.
Mimi ndo nimemwibia.
Ah, hujanibia wewe bwana, nimeibiwa na Ramsolini.
Ndio mimi.
Mke wangu mgaie kibuyu cha ushanga ni mtu ya mtu kafara. Kudadeki.
Ndio mimi Ramsolini.
Utajuta.
Tulia bwana nini? Tulia.
Niombe msamaha ndugu yangu.
Ona sasa umeshakanyaga, umeona? Sasa unakufa.